Beka Flavour ametoka hadharani na kueleza namna ambavyo ameweza kuharibiwa dili lake la kuweza kufanya show na mtu ambaye amemtaja anaitwa Richi, miongoni mwa watu wengi sana ambao hatufahamu, lakini kwa maelezo yake mwenyewe Beka Flavour ameeleza huyo Richi alikuwa katika hapo Yamoto Band, yani Mkubwa na Wanawe, na tunakumbuka vizuri kwamba Beka Flavour ndiye alikuwa anaunda pia kundi la Yamoto Band. Sasa stori zimeanzia hapo, namna ambavyo huyo Richi ameharibu biashara ya Beka Flavour ambaye alitakiwa kufanya show tarehe 14 huko Tanga. Baada ya hapo vitu vyote vikaharibika kwa Beka, na Beka alipata show nyingine kabla ya hiyo na kumwambia yule bosi ambaye alimtaka aweze kufanya show huko kwamba kuna show nyingine nimeipata, tu cancel au tuendelee na yako. Yule bosi akathibitisha kwamba show yako ipo. Kwa hiyo Beka Flavour akaachana na ile show ambayo alitakiwa kwenda kuiperform Mwanza kama viongozi wake walitaka kwenda kufanya hivyo. Baadaye yule bosi wa Tanga akatoka mbele na kumwambia Beka kwamba hiyo show hivi sasa tuikanseli. Haya ndio maelezo ya Beka ambayo utaenda kuyasikiliza hapa kwenye hii video clip ambayo Beka Flavour ameeleza namna ambaye huyo mtu anaitwa Richi ameweza kumharibia mipango yake yote.
Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Beka Flavour. Nimechukua video hii hapa na nataka niongee kidogo na mablo wa zamani wa long time. Kuna issue kidogo imetokea sio nzuri kibiashara, hasa kibiashara yangu mimi ya muziki. Kuna brother anaitwa Rich One, nafikiri baadhi yenu mtakuwa mnamfahamu au mshawahi kusikia jina lake. Alikuwaga TMK zamani huko. Huyo brother mimi kwa ufupi simjui, hatujuani zaidi ya kuwahi kumsikia kama wengine nilivyosema mshawahi kumsikia labda. Mimi simfahamu kabisa. Hana namba yangu, sina namba yake. Hatuna mazoea yoyote ya kibiashara. Hatujawahi kuongea biashara yoyote. Hajui mimi nafanya mziki namna gani. Inawezekana alinijua au amenijua saizi au alinijua kipindi niko Yamoto Band kwa sababu tulikuwa tunasimamiwa na Mkubwa Fella. Upo. Hivyo inawezekana. Na mpaka sasa anavyofanya mziki mwenyewe anavyojisimamia ananijua, lakini hatujuani, hatujawahi kupiga story hivi wala kuwasiliana kwenye simu. So iko hivi. Kuna siku nilipigiwa simu na dogo mmoja kutoka Tanga. Kuna show klabu fulani inaitwa Tanga Pazuri, kitu kama hicho, Tanga Pazuri. Dogo akaniambia bwana, kuna show hapa lakini unahitajika. Sasa nataka kujua budget yako, nataka kujua budget yako. Nikamwambia budget yangu mimi kiasi fulani, vitu kama hivyo. Akaniambia basi poa, ngoja nipeleke kwenye uongozi alafu nitarudi kwako. Alipopeleka kwenye uongozi baadaye akanipigia. Akaniambia bro, uongozi umesema kwamba wana discuss alafu watarudi kwako. Nikamwambia unyama, hamna noma. Zikakaa kama masaa kadhaa hivi. Kama sio siku moja basi kama masaa kadhaa hivi, akanipigia tena dogo. Akaniambia bro, bwana uongozi umesema kuna mtu anakufahamu wewe anaitwa Lichi, anaweza kakupeleka pale Tanga Pazuri kwa bajeti ya milioni 2.5. Kwa hiyo ile bajeti ambayo uliniambia nipeleke, wao wamesema kubwa sana. Nikamwambia Lichi ndo nani? Kwa sababu kutaja jina zima, Lichi ndo nani? Of course mjui. Kwenye uongozi wangu mimi, kwenye management yangu mimi sina mtu anaitwa Lichi. Akasema ndo hivyo jamaa anasema anakufahamu wewe, mnafanya kazi wote, kitu kama hicho. Nikamwambia basi baridi, hamna noma. Kweli bwana, kama siku mbili tatu zilikapita, akanitumia message WhatsApp. Umeona eh? Message WhatsApp. Bwana mambo vipi? Mimi na kawaida moja ukinitumia message WhatsApp kama sikujui siwezi kujibu. Aidha uitume message ujitambulishe au uongee shida yako moja kwa moja nitaijibu. Kwa hiyo sikujibu hiyo message. Akapiga simu, akaniambia mimi naitwa Lichiwani. Ndio nikakumbuka. Akaniambia sasa kwamba bwana kuna wanangu wa Tanga wamenipigia simu wanahitaji show. Unaona, wanahitaji show na wewe kwenye tarehe 14. Nikamwambia bajeti yangu. Akaniambia poa, akakata simu. Umeona? Sasa hapo ndo nikaunganisha dots sasa kwamba dogo aliniambia kuna mtu anaitwa Lichi anafanya kazi na mimi. Huyu kanipigia simu Lichiwani, manake ndo huyu aliyosema pale kwamba ananijua mimi, atanipeleka pale kwa milioni 2.5 hiyo tarehe 14. So mimi nikala buyu, sikumwambia chochote, sikuongea chochote kwa sababu nikajua mbona issue ishapita kama siku kadhaa na nikajua ishaondoka tena, sio show tena, ishakufa. Lakini kanicheki kumbe, basi sawa. Nilivyounganisha dote ndo nikapata jibu sasa. Umeona eh? Haya, tukatulia, sikurudiwa tena. Zikapita kama wiki na nusu. Siku mbili hizi, yani juzi kati ndo akanicheki tena yule dogo ino. Akanicheki, wewe vipi? Shwari. Sasa mtoto wa bosi uko nje anataka kuongea na wewe direct mwenyewe ajue bei. Kwa hiyo nampa namba yako. Umeona eh? Nikamwambia sawa, hamna noma. Akampa namba. Umeona eh? Na mimi akanipa namba yake. Akanicheki kweli mtoto wa bosi.
Umeona, akaniambia bwana hivi na hivi na hivi tunahitaji show. Nikamwambia bei yangu. Akanishusha mpaka 3.5 milioni. Umeona eh? Tukapanga masharti, si utaperform masaa mangapi, sio vitu kama hivyo, tukafunga hiyo. Upo, akaniambia basi artwork itakuja siku 2 na advance tutatumiwa ndani ya siku 2 hizi hizi. Nikamwambia poa, hamna noma. Unyama. Lakini kabla hajafika siku ya pili, siku ya kwanza tu akanipigia simu manager. Of course nilimwambia bwana tuna show tarehe kadhaa Tanga, tushaipata na imekuwa confirmed. Lakini advance watatuma siku kadhaa. Yeye kabla ya siku hazijafika akanipigia simu manager yangu. Akaniambia bwana kuna show kapata Mwanza. Tena bei nzuri kidogo ilipanda ya ile pale ambayo tulibageni na Tanga Pazuri ile milioni 3.5. Nikamwambia da, sasa hapa nisha confirm kila kitu na mwana. Subiri manager anakurudia sasa hivi, ngoja kwanza nimcheki mwana nimuulize kwamba uhakika. Nikamcheki tena mwana, nikamwambia mwana, manager yangu amepata show nyingine ambayo wa jamaa anataka kuingiza advance leo leo. Tuchukue hii show au nyi uhakika? Kwa sababu sisi hatujaandikishana kwenye makaratasi wala nini. Jamaa akaniambia uhakika, niamini mimi ndo mmiliki wa baa, mimi na mamangu ndo wamiliki wa baa. Kwa hiyo uhakika, wewe mwambie tu manager achane na hicho kimeo. Nikamwambia basi unyama, kakausha. Kesho yake jioni, mchana kuanzia asubuhi mpaka jioni naona kimya. Sikutaka kupiga simu. Jioni kama saa 1 saa 2 jamaa ndo anatumia message. Anambia da bro, samahani sana. Ile issue naona kule imeleta utata, bi mkubwa akagoma kutoa hiyo hela kubwa, sio na nini na nini. Nikamwambia bro, nilikuuliza ukaniambia uhakika wewe ndo mmiliki wewe, yani ndo kila kitu, yani final say. Ukaniambia tuachane na hiyo show ambayo nilikupigia. Sasa hizi unaniambia show haipo. Si na nini. Unaona hiyo kibiashara imekaa sawa? Alafu mimi narudi hiji kwa uongozi wangu, yani kwa manager narudi namwambiaje kwa kwamba bana show kule imekufa na ile show nyingine kaikataa. Uone kwamba unaharibu hiyo michongo ya kibiashara, huo Uswahili. Akaniambia ndio hivyo bro, si nini na nini. Nafikiri tutaendelea kufanya biashara, tutafutana mwezi mwingine. Umeona hiyo bei ni kubwa. Mimi nikaona kabisa hapa kuna uswahili unaendelea. Yaani kuna yule yule Lichiwani yule na watu wengine, nafikiri timu nyingine kwa hapo Tanga Pazuri na vitu gani hivyo, umeona wametengeneza huo mchongo. Lengo langu sijamind mchongo wa show kuondoka, kwa sababu riziki haipo hivyo. Yaani riziki zipogo tu kwetu sisi, yani zinakujaga tu sisi, Mungu ndo anatukokota. Yaani zinakujaga tu riziki from nowhere inakuja hivyo na maisha yanaendelea kila siku. Upo. Lengo la kuchukua hii video ni kwamba hapa nataka niongee na brother Lichiwani. Kazingua big time, yani umezingua big time kwenye hii biashara yangu ya muziki. Upo. Kwa sababu kama mimi nilisha bargain mwenyewe show na tulifikia kwenye hatua fulani kaenda, alafu wewe ukaenda kunidogosha. Yaani alichokifanya yeye kanidogosha yani. Umeona eh? Yaani yeye amejichukulia yeye na mabro wengine wa zamani wanavyofanya show zao huko 200,000, 300,000, au yeye sijui sasa hivi kawa promoter, sio sasa hivi amekuwa promoter kwamba anachukua wasanii wenzie anawapeleka kwenye vimeo huko vya 300,000 300,000, 200,000 2,000, ndio maisha yanaenda sasa. Sijui yani anafanya kitu gani sasa hizi, sijajua. Lakini kitendo cha yeye kuingilia biashara yangu ambayo mimi nimeshaifunga, afu yeye ameenda kuidogosha kwamba hapana, mimi huyu mdogo wangu namjua, nafanya naye kazi, sijui nitamleta kwa milioni 2.5. Kazingua big time. Sijui nyinyi wadau mnaona alichokifanya hapo kama kiko sawa. Umeona? Na hii imekuwa tabia baadhi ya mablo blo, hata wengine sio wasanii wana tabia hiyo ya wanapata show fulani, mtu anataka msanii fulani, wao bado watoe namba ya mtu fulani mhusika, manager wa msanii au msanii, wao wanabageni show ya mtu ambao hawahusiki naye. Alafu anakuja vipi? Sasa sijui wanatafuta kuwa karibu na mabosi wamiliki wa hizo klabu au kutafuta kuonekana wao kwamba namna gani, sijajua. Sijui wanatafuta nini, of course, yani sijui faida yao ni nini. Lakini wanaharibu biashara za watu, wanatudogosha sisi ambao tunapambania maisha yetu. Umeona? Hujui mimi mpaka saizi na hit song zangu kama 12 hivi. Yaani na manyimbo kama 40 50, lakini hit ambazo nazo mpaka saizi za kwangu, sio za Yamoto Band, kama 10 12 hivi. Umeona? Yaani hit nazungumzia nikifanya show kokote watu wanaimba nyimbo zangu zote. Hujui nimefanya fanyaje mpaka hizo nyimbo nimezipata zinaimbwa. From nowhere wewe, mimi sina namba yako, sijai kuwa na namba yako, wewe hujai kuwa na namba yangu. Sikujui au nijui. Hujui hata nani ananisimamia kwenye mziki. Unaenda kwenye sehemu ambaye umesikia anahitajika kwenye show, afu unaingia pale, unaingiza mguu wako, unaingiza pua yako pale. Unaenda kuharibu hiyo kitu. Imekaaje hiyo? Haijakaa unyama bro. Yaani umezingua kinyama. Umezingua, alafu kama ndio tabia yako inabidi uache. Kwa sababu utakosana na watu wengi sana. Sana. Yaani sana, yani umezingua big time bro. Yaani kinachoniuma kwamba sikujui na hatujuani, lakini umeingilia biashara, yani kwamba kana wewe meneja wangu, kana kwamba wewe meneja wangu au labda wewe mimi mdogo wako au nini. Umeona? Kweli mimi mdogo wako kiumri, lakini sio mdogo wako mimi, hatujazaliwa tu mmoja, biashara yangu haikuhusu, ya muziki, kila kitu changu. Lakini umezingua sana kwenye hili.
Umezingua sana. Umeona? Sio poa. Au vipi? Kwa hiyo nataka hii video ikikufikia, jitafakari, jitathmini. Jione kwamba kweli nimezingua. Alafu acha hizo tabia. Wewe endelea kutafuta show zenu za chaka huko, za nini, peleka hawa wasanii wenzio hao ambao mlikuwa mnafanya kazi zamani muziki wote, ambao nyinyi mna deserve kupewa 200,000, 300,000, mkaimbia watu mkaondoka fresh. Lakini sisi wengine acheni biashara yetu haiwahusu. Umeona? Hata kidogo yani.